Line niko na jamaa anaitwa Bash na anatakiwa tuchane mastori kibao kuhusiana na MUNA LOVE. Lakini kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani sana kukijua kutoka kwa mshikaji ambaye alishawahi kuwa jirani yake na MUNA LOVE ni kwenye maisha ya kawaida mtaani, Muna alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwenye maisha ya kawaida Muna mtaani alikuwa mtu poa sana, mtu ambaye kwanza alikuwa na ukaribu sana na majirani zake. Ya ndio maana unaona watu kama sisi ambao tulikuwa majirani zake tulikuwa tuna uwezo wa kukaa naye, umeona, tukaongea naye, yani hivyo ni mtu fulani ambaye alikuwa yupo kawaida sana, yani kama unavyojua mastaa jinsi walivyo, umeona wengine wanaweza kawa ni watu fulani hivi huwezi kuwasogelea kirahisi, lakini kwa Muna alikuwa ni mtu huyo, yani unamsogelea, mnapiga stori, utacheka hivyo, mtashare vitu vingi sana kupitia yeye. Kwa hiyo alikuwa ni mtu huyo ambaye safi sana kiukweli.
Okay. Linapokuja suala la shughuli za kijamii, Muna alikuwa anashiriki vipi hapo mtaani?
Kwenye swala la shughuli za kijamii Muna alikuwa na play part yake vizuri sana naweza kusema, kwa sababu mara nyingi alikuwa ni mtu huyo, yani kama nilivyokueleza awali, sio mtu ambaye star ambaye alikuwa anajisikia ile, alikuwa ni star fulani ambaye yupo kawaida tu yani. Alikuwa anafanya shughuli za kijamii kama majirani zake tunavyofanya, anatoka kama swala la usafi tunafanya, kama kuna swala lingine pia anashiriki.
Wakati mwingine bana tusilete ustata kwenye maeneo yetu ambayo tunaishi au kwenye mitaa yetu ambayo tunaishi. Inapotokea swala la usafi unaambiwa Muna alikuwa ni mtu ambaye anashiriki kama ambavyo anashiriki watu wengine wa kawaida na majirani wengine. Lakini pia vitu gani Muna anapendelea zaidi kuvifanya akiwa mtaani au nyumbani kwake?
Kwa Muna bwana, kiukweli huwezi kukosa mambo ya chakula, yani chakula anytime kinakuwepo, yani utakuta mapochopocho pale nini, nyama nini nini. Ndio maana hata sisi majirani zake tulikuwa tunajisogeza pale kwa ajili ya kupata chochote kitu.
Okay, sawa. Hivyo ilikuwa ni vitu gani huwezi kuvikosa kabisa nyumbani kwake? Anyways, tabia gani kama majirani zilikuwa zinawakera sana kutoka kwake?
To be honest, Muna alikuwa hana tabia yoyote ambayo unaweza ukasema mbaya, yani kiukweli. Kwa sisi majirani zake ambao tulikuwa tunaishi naye, umeona, tulikuwa tunamuona ni mtu ambaye yupo cool, umeona, ana mambo mengi, umeona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu huyo yani.
Ilishai kutokea Muna akazinguana na jirani yoyote na ilikuwaje?
Yani hajawahi kuwa na tatizo na mtu yoyote yani kiukweli.
So mwana kama kamkingia sana. Sema sio kesi. Huenda pia ndivyo alivyo na hakuwahi labda kuzinguana na jirani yoyote. Lifestyle yake kwa ujumla ilikuwa vipi? Mtu wa mishe sana, anachill sana home au yuko vipi?
Kwenye lifestyle Muna kiukweli anapenda kuchill sana home yani, hiyo yani ndio sifa yake kubwa ambayo yani hata sisi majirani zake tulikuwa tunaiona, ni kutoka utaenda kwake utamkuta kwake hivyo, lakini kama kuna mambo yake kama unavyojua anakuwa anatoka, umeona, lakini yeye ni mtu wa kushinda sana nyumbani, so wa kutoka toka sana yani unahesabu sana yani akiwa anatoka, so mara nyingi hivyo yani.
Okay. Mastaa gani walikuwa wanapishana sana home kwake?
Ni mastaa wengi sana yani kiukweli. Agnes Masogange marehemu, Elizabeth Michael Lulu, umeona, DJ Crazy, umeona nani, na wengine wengine, yani mastaa wengi sana.
Oh, crazy tena jamani. Wale kwa anaenda kupiga muziki. Au lazima ujiulize, Muna sio msanii. Sasa DJ Omi Crazy anaenda kufanya nini? Kupiga muziki au anaenda kufanya nini? Anyways, hao ndo baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wanapishana sana nyumbani kwake na MUNA LOVE. Tukio gani ulishawahi kulishuhudia kwa Muna na likakushangaza sana?
Kuhusu tukio kiukweli sijabahatika kuona tukio lolote la Muna, niwe mwazi, sijabahatika kabisa kukutana na tukio lolote la Muna kiukweli, yani hivyo sijawahi yani kiukweli. Yani alikuwa ni mtu huyo yani wa home home, sasa hata hayo matukio yenyewe alikuwa hana kiukweli.
Sawa. Upande wa nyumbani kwake, wewe ukiwa kama jirani yake, lakini nasikia pia alikuwa ni mshikaji wake, ni vitu gani huwezi kuvikosa kabisa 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 nyumbani kwa Muna?
Kwenye swala la kwa nyumbani Muna, kwanza anapenda sana kuwa nyumbani, cha kwanza. Umeona, na mara nyingi akiwa nyumbani kwa mimi jinsi nilivyokuwa namuona, yani alikuwa anapenda sana masuala zima ya kupika. Yani anapenda sana kupika, yani muona akiwa Akiwa home, hiyo ndo shughuli yake kubwa zaidi, pika, usafi, ya hivyo.
Oh yeah.
Sawa, hivyo ni baadhi tu ya vitu ambavyo Muna anapendelea kuvifanya zaidi akiwa nyumbani kwake au mtaani kwake. Na huyu mshikaji anaitwa Bash. Sasa tumepiga naye story kibao kuhusiana na Muna Love, na kwa mengi zaidi endelea kusikilizia hapa kwenye Cha Kijani. So unataka kujua pia star gani unataka kumsikia ndugu yake, baba yake, mama yake aweze kusikika hapa kwenye Cha Kijani, unaweza ukashare na mimi on Instagram amiga_tz. Then tutaangalia jinsi gani tunaweza tukawapata hao watu na ukaweza kuwasikia hapa hapa kupitia the number one entertainment show, naizungumzia The Switch.
You already know.